Nikaua simba, Your Majesty. Nilikuweko wakati wa corona, Your Majesty. Nilikuweko wakati wa mafuriko, Your Majesty. Hata hii ngite nitaiua tu. Mtu aseme amen. Wenzako wale mlizaliwa nao walienda, wewe umebaki na huoni Mungu. Watu wamekatakatwa miguu, wametolewa mafigo, na wewe bado huku mzima hauoni Mungu bado. Somebody say I'll make it. Si lazima pesa, pesa nini? Na wenye pesa kwanza ni wetu wanaishi na madawa. Uamuzi wako vile utaamua, atakuja hivyo msaidizi wako. Ukipea hawa wanakupigia kelele nafasi, utamuona. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi. Watu wakamkemea. Imagine kipofu hata hajui ni watu wangapi. We nyamaza, we nyamaza. Akaendelea. Wengine mmeomba tu, ukaomba mara mbili tu ukawacha. Nilianza kufunga 1995 mpaka 1999. Sijaona hata kitu kingine ya kuonyeshana. Na siku give up for 6 days every month. Na siku 10 sikulala kwa kitanda na mke wangu. Najulikana Mombasa. Nikakonda, nikakonda, nikakonda mpaka 1999 ndio nilisikia sauti. Niko na vitabu zile nimeandika hizo. Nyinyi wengine mnajitengura, mnajitoa kwa jiko kabla wakati wako kufika. Unakaa tu, unakaa, unaona watu wakipeleka magari, unashikwa na wazimu ya kupuliza simu. Mtu wa imani unapulizia simu, uko na roho ya Mungu, unaaibisha Mungu. Maandiko yanasema hamtakopa, mtakopesha. Sasa unaenda kukopa na shetani anakuona, wanapiga wewe picha. Alafu uje hapa ramashikarakashaka. Nonsense. You are a liar. Kama huta shida hiyo ya simu, na ukipelekwa kwa moto, na ukiambiwa utakaa kwa simba, kama ukishindwa na hiyo ya simu na hiyo ya kukaa bila TV, utawezaje kwenda part 2? That's why you are like this. Christian 99% hawajaona Mungu, hata hawajui wokovu ni nini, ni mdomo tu. Bwana asifiwe. Anasifiwa na nini? Anasifiwaje na uwezi?